Zake na asema speech moja.
Shangazi ni
Naam. Na kwa niaba ya taasisi Profesa Nasra moja. Kuna mama director na producer.
Hapo tuna mwakilishi wa kila mtu.
Tukutakie Tahiya maisha marefu.
Amin.
Ukasome, ukafanya vizuri kwenye masomo yako. Tunakutegemea katika familia hii utukomboe upande wa elimu.
Amin.
Sisi wengine tukuja kukomboa upande wa sanaa. Sasa wewe uje upande wa elimu. Na Tahiya juzi nilikuwa nazungumza naye nikamwambia okay, form 5 na 6 amemaliza form 4, amemaliza form 4.
Yeah.
Sasa mbona ka upande?
Anaona aibu.
Sasa anatakiwa kwenye 5 na 6.
Picha.
Kwa hiyo nimwambia akasema form 5 na 6 unatakiwa sasa hapo utafuta shule za kizatoa Cambridge.
Cambridge.
Sasa nimwambia matokeo yakitokea mazuri ataenda IST. Kama matokeo yakiwa mazuri. Kama matokeo yakiwa mabaya Morogoro. Kuna shule inaitwa Morogoro.
Mzumbe.
Kwa matokeo yanaitwa vipi?
Ui. Bas.
Haya. Sasa matokeo yatakiwa yawe mazuri. Matokeo yakiwa mazuri atamotivate pale IST. Jamani IST pale kidogo ni parefu. IST shilingi ngapi ada pale?
Sijui milioni 60.
61,000, 62,000, wazungumza kama milioni 100 na kitu pale. Sasa hivi milioni 100 na kitu hizi kutoka hivi hivi lazima ufaulu form 4.
Ufaulu.
Ukifaulu form 4 IST pale ndo kupiga 5 na 6.
Yes.
Okay.
Hello my beautiful people, hope mko poa kabisa. As we know, siku ya jana ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto wa dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Tahiya Hussein ama Tahiya Platnumz kama ambavyo anafahamika kule Instagram, anatumia jina hilo. Jana ilikuwa ni siku ya birthday yake na alitimiza miaka 17 kwa siku ile ya jana. So watu wengi sana waliweza kumposti akiwemo Zuchu, watu tofauti tofauti, mama yake mzazi, mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz waliweza kumposti wakiweza kushare posti zake tofauti tofauti katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ili mradi tu waweze kuhakikisha kwamba siku ya Tahiya inakwenda sawa. Sasa jana usiku ilifanyika birthday party nyumbani kwa Diamond Platnumz katika kuhakikisha kwamba wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto wa Esma Platnumz Tahiya, kama ambavyo nimekuambia. Na wakati wakiwa wanakata sasa keki, anko kama anko Diamond Platnumz pamoja na Zuchu pamoja na mama Dangote, watu wengi walikuwa pale walihusika katika kuhakikisha kwamba furaha ya mtoto Tahiya inakwenda sawa sawa. Lakini kama nilivyokuambia kwamba kila mtu aliweza kuzungumza pale katika kuhakikisha kwamba wanatoa wishes zao kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa and stuff like that. Lakini pia kama tunavyofahamu kwamba Diamond ndo anko wake mtoto, sasa naye akawa ameamua kuweza kutoa wishes zake ama kuweza kutoa zawadi kwa mtoto Tahiya. So miongoni mwa vitu ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumwahidi Tahiya ilikuwa ni kwamba endapo akifaulu masomo yake ya form 4, kama tunavyofahamu kwamba Tahiya amemaliza kidato cha 4 na anasubiri matokeo. Endapo sasa Diamond Platnumz akasema kwamba endapo Tahiya akifaulu kidato cha 4 basi ataweza kumsomesha kwenye zile shule za gharama zaidi, shule ambayo inasemekana huenda gharama zake zikawa zinaanzia kuanzia milioni 60 mpaka milioni 100. So hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyasema usiku wa jana wakati akisherehekea birthday ya anko wake ankali kama ankali, na kuweza kumwahidi Tahiya na kama asipofaulu basi ataenda zake kusoma Morogoro. So nakuachia kipande kifupi hapa uendelee kukitazama, uendelee kuenjoy ukiendelea kutazama matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yamehappen kwa siku ya jana kwenye birthday party ya mtoto wa Esma Platnumz, ankali wake na Diamond Platnumz.
To you.
Asante, nashukuru.
Happy birthday to you.
Wewe wapi?
Happy birthday, dear Tay. Happy birthday to you. How old are you now? 17. How old are you now? Happy birthday, dear Tahiya. Happy birthday to you.
Hipi?
Thank you, MC.
Ha, hipi kuna kitu watu wakijua kwa.
Hooray!
Hipi?
Hooray!
Nimeelewa ile shule tutasoma, nimeshaelewa.
Subiri mtu make a wish jamani. Go ahead, Tahiya. Inshallah, Division 1.
Yeah.
Division 1.
Ila tunamtegemea sana kuwa next president.
Amen.
Miongoni mwa kijana ambaye anatuwakilisha vizuri kama familia katika masuala ya elimu.
Sasa unakimbia kimbia zako.
Inshallah tunamwombea heri.
Amin.
Akashika nafasi ngazi za juu katika elimu yake akusaidie. Aje kuja kuendesha biashara na investment ambayo tunawekeza control. Okay.
Sasa ni muda wa